Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdahu thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha Hadha huwa Sayyiduna Abubakar radhiyallahu anhu. Huyu ndiyo bwana wetu Abubakar radhiyallahu anhu, maisha yake na kuweza kumfahamu kwa jumla, kwa nini ameitwa khalifa, kwa nini yeye ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia ifatu Abubakar radhiyallahu anhu. Abubakar radhiyallahu anhu alivyomuogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kawa na heshima na takwa na ifa na kujichunga na kutokula haramu. Abubakar radhiyallahu anhu, kuogopa kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na ifatu nafs, yani anaweza kuwa na shida lakini akajivumilia na shida yake. Aweza kuwa amefanya kitu makosa lakini akawa ni mwenye kujuta na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abubakar radhiallahu anhu ana imani sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku amekuwa mgonjwa akaambiwa, muru Abubakar an yusalli bin nas, muamrisheni Abubakar aswalishe watu. Akawa Abubakar, Aisha radhiallahu anha anasema babake raqiqul qalb, ana moyo laini sana ya kulia akipata aya yoyote katika kitabu Allah azza wajal, aya ambayo inakuwa na adhabu ya moto wa jahannam na zinginezo, basi Abubakar radhiallahu anhu hutokwa na machozi kwa wingi, moyo wake laini sana, ana imani sana Abubakar radhiallahu anhu. Ifatu Abubakar radhiallahu anhu, ifa yake na kuwa ni mwenye kujichunga na kutotumia vitu vya haramu na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa katika had min hududillah, kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika makosa ambao hayafai kuwafanya. Basi naomba unisikilize vizuri inshallah taala, tuendelee kufahamu yale ambao Abubakar radhiallahu anhu aliyafanya kuhusiana na kumwogopa kwake Allah na kuchunga kutumia vitu vivyo ambavyo Mwenyezi Mungu ameharamisha katika maisha ya binadamu. Qalat Aisha radhiallahu anha, kana li Abi Bakrin ghulamun. Abubakar alikuwa na kijana, ama kijana ambao anamfanyia kazi. Ghulamun, huyu kijana ambao anamsaidia. Kijana huyu yukhriju lahu al-kharaj, alikuwa anamtolea kharaj. Kharaj ni kitu gani? Kharaj inasemwa ama wanachuoni wanasema shay'un yufridhuhu al-malik, ni kitu ambacho kiongozi wa sehemu ambao unaishi au mfalme yule ambao anaongoza katika eneo lile, yufridhuhu, anaifanya kwamba ni wajibu kwenu nyinyi kutoa. Ala abdihi, yule mfalme anaifanya wajibu kwenu nyinyi kuitoa ile al-kharaj, yani kitu ambacho kwamba mfalme au kiongozi yoyote ambao anawaongoza nyinyi anaifanya iwe ni lazima kwenu nyinyi kulitoa. Kutoa kwa mtu, baada ya kuitoa, yuaddihi ilayhi, anaipeleka kwa yule mfalme. Kula yaumin, kila siku lazima utoe kile kitu. Mimma yaktasibuhu wa baqi kasbihi, kitu ambacho unafahamu, labda umefanya biashara, sasa kuna kiwango maalum ya pesa ambayo utatozwa, ama tunaweza kusema ushuru kwa lugha ya leo. Kisha unapeleka fungu fulani na fungu lingine unabakisha wewe, yakhudhuhu linafsihi, fungu lingine unachukua mwenyewe unaenda nao, fungu lingine unapeleka kwa mfalme. Hii inaitwa al-kharaj. Hii al-kharaj ilikuwa kuna ghulam, kijana mmoja ambao alikuwa ametoa fungu hili kwa Abubakar radhiallahu anhu. Kama tulivyosema, Abubakar alikuwa kiongozi katika ujahilia. Wakana Abubakar yaakulu min kharajihi, Abubakar alikuwa anakula kitu ambacho kinatolewa ama ushuru huu ama fungu hili kutoka kwa fungu la huyu kijana. Sasa huyu kijana siku moja, fajaa yauman bishaiin, alikuja siku moja kwa kitu fulani amekibeba. Kitu hiki akaja nacho, fakala minhu Abubakar, kitu hichi huenda ni chakula. Basi alivyokuja na chakula hichi ama kitu hiki, Abubakar radhiallahu anhu akala kutokamana na kitu kile. Faqala lahu alghulam, yule kijana akamwambia Abubakar radhiallahu anhu, naomba nisikilize vizuri. Kijana yule baada ya Abubakar radhiallahu anhu akishakula kile kitu, ndio baadaye anamwambia Abubakar radhiallahu anhu, atadri ma hadha, je, unafahamu hiki ni kitu gani? Faqala Abubakar radhiallahu anhu akasema, wama huwa, ni kipi hicho, ni kitu gani, mimi sikijui. Qala, ndio kijana akaanza kumsimulia kisa kwamba kile kitu ulichokula wewe ya Abubakrin ni kitu kadhaa. Akamwambia nini?
Akamwambia, kuntu takahantu liinsani, nilikuwa nimejifanya kwamba mimi ni mganga kwa mtu fulani. Yani yeye mwenyewe si mganga, lakini akajifanya. Na hii ni ushahidi tosha kuonesha kwamba uganga haina uhakika. Kuna baadhi ya watu hujifanya tu waganga, lakini si waganga. Na nikisema hujifanya mganga ama uganga haufai katika Uislamu, ni haramu. Lakini kuna wengine kwa sababu wameshafahamu kwamba njia ya kutafuta, njia ya maisha ya kula na kuishi ni kujifanya mganga, kwa kuwa watu wengi hutaka maisha haraka haraka, hawawezi kuvumilia mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya ya duniani. Kwa hivyo maisha haya yanapokwenda kwamba mtu anapotaka maisha ya haraka haraka ukimbilia waganga. Sasa kijana huyu alipoona kwamba mimi pia, kwa sababu watu wengi hupenda uganga uganga, takahana, akajifanya yeye ni mganga ili aweze kuweza kufanya nini? Kujimudu kimaisha. Ndiye akasema kumwambia Bakar radhiallahu anhu, kuntu takahantu lilinsan au kuntu takahantu liinsanin, nilijifanya kwamba mimi ni mganga kwa mtu fulani, fil jahiliyati, katika zama nilivyokuwa katika ujahilia. Yani hichi kisa ni kirefu sana. Bakar radhiallahu anhu, huyu kijana amekifanya kitu hiki katika ujahilia kabla hajawa Muislamu, lakini baada ya kuwa ashampa Bakar kile kitu amekula, ndiye anamkumbusha Bakar, unafahamu hicho kitu ulichokula ni kitu gani? Abubakar anambia mimi sikijui ni kitu gani. Akamwambia kuntu takahantu liinsani, nilikuwa nimejifanya mganga kwa mtu ili niweze kupata tu hela zake, pesa zake, katika zama za ujahilia. Wama uhsinu alkihanata, wala sina habari yoyote na mambo ya uganga, sijui hata uganga unafanywa vipi, lakini nikajifanya mimi napiga madebedebe yangu, nikajifanya nazungumza lugha hazieleweki eleweki, ili mradi tu niweze kuchuma mali zake na pesa zake niweze kuishi nayo. Kwa hivyo takahantu, nikajifanya mimi ni mganga ili mradi tu niweze kuchukua fedha zake alizokuwa nazo. Ndugu yangu katika imani, sasa kumbe uganga, kumbe wengine hujifanya tu na kuweza kupata pesa za watu, wengine wanajienda kwenye uganga haiwafai. Sasa angalia ukijana katika ujahilia akamwambia takahantu liinsani fil jahiliya wama uhsinu lkihanata, nimejifanya tu mganga katika ujahilia, lakini uganga wenyewe kamwe sijui. Baada dhalika Abubakar alipoelezwa habari hizi alifanya nini? Huyu kijana anaendelea kusema illa anni khada'tuhu, illa mimi nilimfanyia khidaa, nilimfanyia khiana, nilimdanganya tu, sikuweza kuwa kwamba mimi ni mganga hodari, lakini kwa sababu nilifahamu kwamba nitakavyofanya chochote atakubali tu, kwa kuwa watu wengi wanapenda uganga uganga, kwa sababu mganga hana ishara kwamba mimi ni mganga, bora tu azungumze lugha zake za kishetani azieleweke. Basi yule kijana akaenda kufanya tasannu, akafanya kujifanya tu tasanna lianna kaannahu kahin, akajifanya kana kwamba yeye ni mganga ili aweze kudiriki zile pesa za ule bwana. Ndugu yangu katika imani, Abubakar radhiallahu anhu baada ya kuelezewa kwamba pesa zile na hela zile ama kile kitu alichokula imetokamana na kitu kilichotokamana na uganga, na sallallahu alaihi wasallam. Leo wangapi katika jamaa wa nyumbani kwetu na kuishi nao wanaishi na familia ambazo mtu ni mganga, mtu ni mchawi, lakini analeta chakula pale nyumbani na watu wanafahamu kabisa kwamba pesa hizi anazozipata zitokana na uchawi na uganga. Angalia Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, kijana huyu anamsimulia kisa kilichokuwa katika zama za ujahilia kitambo sana, kwamba nilikuwa nimejifanya mganga, kisha baada dhalika nikala nikapata pesa kutokamana na uganga, na hicho kitu nilichokula kimetokamana na uganga huo. Angalia Abubakar radhiallahu anhu alifanya nini? Aisha radhiallahu anha anasema hadithi hii, kisha Abubakar radhiallahu anhu anasema falaqiyani fa'atani bidhalika, baada ya kwamba ashamfanyia khiana, falaqiyani fa'atani bidhalika, baada kuwa tumeaidiana nipe hela zangu, lakini baada ya muda akakutana na mimi yule ambao nilimsaidia akanipatia hela hizi, ndio wewe leo umetumia kula. Fahadha alladhi akalta minhu, hii ambayo nilipewa na huyo ambao nilimsaidia kama mganga, ambao nilimdanganya tu, ndio ambao umekula wewe Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Angalia Abubakar radhiallahu anhu alifanya nini? Fa adkhala Abu Bakrin yadahu faqaa kulla shay'in fi batnihi, nasallallahu salam. Kisha Abubakar radhiallahu anhu kufahamu kwamba alichokula kimetokamana na uganga. Mahalu shahid hapa, kilicholiwa na yeye kimetokamana na uganga, lakini pia amekula pasi na kujua.
Lakini baadaye mtoto kaja kumjulisha kabla hajaendelea muda mrefu. Unajua baada inaweza kuwa umekula kitu umemaliza siku tatu, hiyo Mwenyezi Mungu amesamia. Lakini pale pale tu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laysa alaykum junahun fima akhta'tum bih walakin ma ta'ammadat qulubukum, si kosa kwenu nyinyi kufanya kitu ambacho kwamba kikosa, kitu umelifanya kwa makosa pasi na kukusudia. Laysa alaykum junahun fima akhta'tum bih, hakuna makosa kwenu nyinyi katika yale kile kitu mtafanya kwa kukosea, lakini walakin ma ta'ammadat qulubukum, ma ta'ammadat qulubukum, yale ambayo mtayafanya ikiwa mmefanya nini, mmekusudia, maksudi. Sasa Bakar hakukusudia kula kile kitu kwa kufahamu kwamba ni haramu, lakini kijana akaja kumjulisha kwamba umekula kitu kimetokana na uganga, na amemwambia bado yuko kwenye kikao pale pale, hajaondoka. Angalia Bakar akafanya nini? Fa adkhala Abu Bakr yadahu, Abubakar akaingiza mkono wake kwenye kinywani mwako, kwenye kinywani mwake. Abubakar radhiallahu anhu akaingiza mkononi mwake au mkono wake kwenye mdomo wake, faqaa, akajitapisha. Akajitapisha mwenyewe ili atoe uchafu ama atoe uchafu aliyetia tumboni mwake kutokana na uganga. Leo wangapi wanakula vitu vya haramu? Leo wangapi ambao wanaishi na baba zao ambao wana, hata sisemi mume mke anaolewa na mtu ambao anajua ni mganga mchawi, lakini kwa sababu mtu ana hela, ana uwezo, ana magari, anaishi naye tu. Leo angalia Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, baada ya kufahamu kisa hichi na chakula ameshakula iko tumboni mwake, lakini khawfu min Allah, ifatuhu, ile kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kutotaka kula haramu, aliingiza mkono wake kwenye mdomo wake na kutapika kula shay'in fi batni, kila kitu kilichoni tumboni mwake kikatoka, kila kitu kutoka kwenye tumbo ya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Tumbo hili, tumbo sharif, tumbo tukufu ambalo la Abubakar radhiallahu anhu, kinatokwa na uchafu ya haramu baada ya kuwa ameshakula. Leo unaweza kuwa mtu amekula nyama nguruwe, kutujua yeye ajui kabisa kimekarangwa vizuri kabisa, hajui. Lakini pamoja umekula hivyo, uko pale pale hotelini, akaja mhudumu yule, ule waiter yule ambaye anasaidia watu pale hotelini, akamwambia bwana, pole sana Muislamu, sikujua kama ni wewe ndio Muislamu yuko hapa nini, bahati mbaya ile nyama haikukufaa. Ni nini nyama ya nini? Hii nyama ni nyama ya nguruwe. Wengine watasema tu, ah, potelea mbali bana, ishapita imepita bana, ilikuwa Mwenyezi Mungu ashapanga. Mwenyezi Mungu amepanga nini? Angalia watu wema hawa. Haramu iliyoingia tumboni mwake Abubakar si nyama ya nguruwe, ni kitu ambacho kimetokana na kasbu khabith, ni chumu mbovu, chumu ambayo haifai katika Uislamu, kitu ambacho ni haramu, haramu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Basi kwa sababu hiyo Abubakar akaitoa. Leo wewe unapewa nyama ya nguruwe, uko pale pale mezani, unachukua toothpick tu unaenda kutoa uchafu nje, unasema ah, ishapita, unapiga brush tu, unapiga dawa mswaki kwenye meno yako tu, unasema basi imeisha. La, abadan. Jitahidi sana uwe ni ifa, uwe ni mtu ambao unaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika haramu inapoingia tumboni mwako ushafahamu, basi wewe uchane na kitu hicho, ufanye mfano kama Abubakar radhiallahu anhu alivyofanya. Hadithi hii ni sahihi, rawahu al-Bukhari wal Baihaqi. Katika Bukhari ameipokea katika nambari 3629 na Baihaqi amepokea katika 11307. Ndugu zangu katika imani, hii ni kisa cha Abubakar radhiallahu anhu kwa kuogopa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa kuwa na ifa kwake na haramu kuingia tumboni mwake, tumeona kisa hichi. Kwa hivyo nakusihi usitoke kwenye runinga yako mpaka baada ya muda mchache yafuatayo, inshallah taala tutaendelea tena.